Hao nao wankwenda wapi hao? Ah, hajui kama huyu ni mke wa mtu eh? Huyu leo akija atamtambua huyu. Kila kukicha kiguu na njia tu eh.
Salamu alaikum mama.
Waalaikum salam, habari gani?
Salamu.
Watoka wapi?
Kwa rafiki yangu.
Rafiki yako yupi? Yaani mimi nikitoka na wewe watoka eh? Sasa kuanzia leo ukae ukijua kwamba wewe ni mke wa mtu, ukitoka lazima uombe ruksa.
Shanza hivi vineno vidogo vidogo tu.
Maneno madogo madogo, lakini unakwambia ukirudia tena ndo utaona upande wangu wa pili wewe. Fungulie mlango, ingia ndani.
Na sikupokei.
Usinipokee na mambo yako ya kitoto, si utamalizika nao lini wewe?
Jana nilikutana na mke wako.
Naam.
Mbia mkeo ukija unipitie hapa kazini kwangu.
Sawa mama, mimi nilipofika pale tu akanieleza na ndio maana nimefika.
Kuna mambo nilikuwa nikuelezea, hayo mambo ni makubwa kuhusu wewe mwenyewe.
Mama, mbona mimi niko sawa au ile kueleza nini?
Mke wako ameletea malalamishi, alalamika sana kuhusu wewe. Kuna mambo ya siri ya ndani.
Ni kweli mama, kuna shida mahali. Lakini mimi nilihofia kukueleza kwa sababu sijui nilikuwa nitakuanzia wapi kwanza.
Lakini kwa jambo la ugonjwa lazima umueleze mamako. Hata kama ungekuwa baba una aibu, lakini ungenielezea.
Sawa, sema mimi kufikia sasa nimetafuta ustadhi amenisomea, hata leo ni siku ya nne.
Waonaje unavyoendelea na matibabu?
Naona kuna afadhali kwa sababu alikuwa ameniambia nitakapotumia yale madawa na hicho kisomo ndani ya muda siku 7 kila kitu kitakuwa sawa.
Maana haya magonjwa ni makubwa mpaka tufanye utaratibu, na pia ni aibu kulingana na mke wako, akikutoroka itakuwaje?
Sawa mamangu, mimi nina imani kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, wacha tuombe Mungu.
Sawa basi mama, wacha nirudi pale nyumbani nikajipumzishe, manake naona yule mfanyikazi wako pale yuko peke yake. Hata nikifika pale nyumbani nitamwambia mpanza mwanao aje akusaidie vile vyombo vya jioni basi.
Ah, sawa mwanangu, maana mimi mwenyewe pia nimechoka. Choka kweli.
Sawa mama, baadaye.
Haya, karibu mwanangu.
Babe,
Naam.
mimi nilikuwa nina wazo.
Wazo gani?
Sijui kama utalifurahia.
Kwani sifurahie jambo lako?
Nilikuwa nataka kutambulisha nyumbani.
Nyumbani tena?
Ama hunipendi?
Ah, kwa nini sikupende?
Mbona nilivyokuambia nikakushangaa hivi?
Sasa sijafurahia. Nilikuwa natarajia mimi nikupeleke wa kwanza nyumbani babe.
So wajua mimi ndo mtoto pekee pale nyumbani. Mtu ni mimi, mimi ndo mume, mimi ndo mke. Pale nyumbani mamangu ananitegemea. Tegemea nikiwa na wewe utakuwa msaada mkubwa pale nyumbani.
Ni sawa babe, kama ni hivyo mimi nimekubali. Na ni lini mama?
Kesho kutwa.
Kesho kutwa. Sasa nitakuwa free.
Sawa. Mbona nimefurahi.
Hata mimi unajua ninakupenda sana mama.
Mimi pia nakupenda na ndio maana yani hata nikilala hivi huwa nakuwaza tu.
Asante. Ah, kwa hilo mwambie mama kuna mgeni wake yuaje.
Sitie shaka.
Sitie shaka.
Sawa.
Sawa.
Kaka. Kaka.
Naam mdogo wangu.
Vipi bwana?
Poa mdogo wangu.
Uko huku?
Eh, niko huku hivi. Na nyuzia nyuzia maji haya matomato haya, si unajua sisi ndio tumebaki baba.
Ah, unajua ninagonga kule naingia na kucheki kwa room yako sijakuona, kumbe uko huku.
Ah, mdogo wangu si wajua sisi ndio tumebaki kwa boma, inabidi tushughulikie maana mambo ya boma.
Eh, ah. Hivyo ndio natakikana.
Alafu leo mdogo wangu unaona unataka kumuona shemeji nini? Maana umekula luku kweli.
Oh, vipi bro?
Poa poa, vipi?
Wewe si unatembea na mama mdogo wewe?
Mama mdogo? Mama mdogo yupi tena bro? Mbona sikuelewi?
Acha hizo zako wewe. Kwanza njoo njoo, kuna kitu nataka tuongee kidogo.
Niambie kaka.
Sasa mimi katika pitapita zangu kule kazini, kuna beshte yangu ameingia kwenye mtandao Kanionyesha hiyo picha ya huyo jamaa.
Picha? Picha gani?
Sasa kitu nimeona kabisa ni yule beshte yako.
Beshte yangu?
Eh, beshte yako.
Beshte yangu yupi huyo?
Sasa kaka, kama uamini, acha nikuonyeshe hiyo picha. Bila shaka mimi naona ni yule rafiki yako.
Huyu si rafiki yangu huyu. Yaani yeye ni wa kunifanyia hivi? Yeye ni wa kutembea na demu wangu huyu.
Sasa hapo kaka ndo utaniamini mambo yangu nilikwambia. Nilikwambia wanawake sio watu wa kuaminika. Unaona sasa kilichotokea?
Ai, mdogo wangu, mimi hata hapo ushanitibua manze. Mimi wacha niende nioge. Niende nikavae, nikabadilishe, niende nikamtafute mahali nitaonana naye. Mimi namalizana naye. Sitaki urafiki, kama ni urafiki wacha iishe. Wacha iishe mdogo wangu. Haki ya Mungu, sitaki uhusiano naye kabisa.
Sasa wewe ni sawa, kwa sababu mimi napokushauri kitu hutaki kunisikiliza.
Sitaki, mimi nitamalizana naye.
Mbona jizima data eh?
Hiyo story sikumbuki kabisa. Mimi nafikiri umenifananisha eh.
Leo Mungu mwenye ulimtoa outing kule chini kwa ndege ya Badi.
Cheki bro, wewe umenifananisha bro.
Oh, wajichekesha? Unaona mimi nachekesha, si ndio?
Unajua nishangaza kwa sababu mimi nimetulia hapa na issue zangu zenye nafuatilia, alafu aniambia story ambazo hata sizielewi kabisa.
Mimi ndo fanishaje na mpaka evidence niko nayo mimi.
Sawa, kama uko na evidence wewe fanya hivi mwanangu. Wewe nenda ukanishtaki mahali popote hapa. Nafikiri police station ziko nyingi sana. Siku hizi zimejengwa kila mahali mpaka mashinani bana.
Bro, mimi sendi polisi. Sendi polisi yoyote kwa kushtaki. Mimi kuna chenda kufanyia vibaya sana na utajutia maishani yako.
Unifanyia nini wewe?
Ah, utajua hapo, lazima ni revenge.
Sawa, mimi nimekupatia go ahead. Wewe kama kuna kitu unaweza fanya, wewe fanya tu brother.
Mimi sasa Ah, hiyo utalipa hiyo.
wewe fanya tu.
Mbona nani aje nyumbani kisirani? Mbona kisirani hivi huyu? Wewe nani ankutuma uje nyumbani kwetu? Rudi, rudi, Rudi bado waniharibia.
Nini mpenzi wangu? Kuharibia nini mpenzi wangu?
Mpenzi wako ni nani?
Ah, jamani, mpenzi wangu kwani umesahau nimeiba pesa ya baba ili kusafirisha Uarabuni?
Yaani sikupendi. Sikuhitaji, na usitaki kujua sikupendi kwa nini.
Hivi unipendi mimi mpenzi wangu?
Sikutaki. Kumbe unijui, lakini nikuonyeshe siku moja.
Mpenzi wangu, mbona unanifanyia hivi jamani?
Mpenzi wako ni nani?
Fanyia hivi kisa na maana ulipata mwanaume mwingine.
Nenda!
Mpenzi wangu, pia mimi nina damu, mimi ni binadamu.
Ama unataka nikuitie mwizi? Unataka nikuitie mwizi?
Hapana, isifikie hapo mpenzi. Hapana mpenzi wangu. Lakini jua mimi bado nakupenda.
Nenda!
Nakuhitaji, bado nakuhitaji mpenzi wangu.
Nenda zako bwana. Hebu nenda huko.
Unanitesa roho yangu.
Sasa niweka hapo dukani mpaka nenda nikagombanishwa. Na mwenyewe ndio huyo huyo atafuta sababu. Basi awe mambo mengi mengi. Choka balaa.
Sisi ni vya jeo. Ah, wacha tumie leo. Madam. Njoo kidogo.
Wasemaje?
Njoo madam. Mambo.
Poa.
Karibu keti.
Asante.
Naomba uketi. Shukuru huko sasa kuitia mwito. Naona kujua jina lako.
Jina langu la nini?
Madam, kwa kuna jina lako kuna shida kweli?
Wewe nenda kwenye point bwana.
Sasa unaambia jina lako itwa nani?
Wataka kunipeleka mzukani jina langu la kazi gani?
Ah, sikujuana muhimu madam.
Naitwa Mwanapili, una la ziada?
Jina zuri kama yeye mwenyewe.
Wanisifia sifia ili iweje? Mie mke wa mtu.
Kama chuma cha nje naona kutu sembuse madam. Mimi naomba namba yako kama utajali.
Naam, kwa mara nyingine mzee wangu.
Mara nyingine tena nimerudi. Wakati ule mwingine ulikuwa ni mgumu, tulikuwa hatukai chini tukadiscuss, lakini saa hii tunaweza kukaa chini tukaliwazana. Kwa hivyo naona nafikiri imefanya kazi.
Kwambia ndege arudi pale, wewe dawa ni kidogo.
Anataka kusema kweli, tumweke kizingiti ya nyumba, tumweke kizingiti, hata nikikohoa asiende popote, nikikohoa aitikia mwenyewe.
Asiende popote, Jambo rahisi sana. Unajua vijana wetu wa sasa hivi akili zao ziko mbio sana, huwezi kumuelewa.
Naam, unajua sasa ni watu wazima, lazima tutafute maslahi na wale bado vijana bado wachemka, akili ziko mbio.
Ndio hivyo. Akili ziko mbio.
Sitaki na namba Ya nini?
Namba tu ya simu.
Nishakwambia sitaki.
Tuwasiliane.
Ah ah, wasiliane na nani?
Angalia.
Ah ah, tuheshimiane mimi.
Naomba, naomba, angalia.
Ah ah, ah, we.
Madam.
Ah.
Oh. Shit.
Lakini kwa hapo sasa hivi hiyo imeisha.
Naam.
Hiyo ametulia.
Ametulia.
Kuna dawa nitakupatia.
Ndio.
Hiyo dawa hakikisha unamnyunyizia mahali popote kwenye chakula.
Ndio.
Yeye atapika chakula chenye amepika yeye, lakini unamwekea kidogo, akila tu.
Ndio. Ndio.
Wewe utapohoa ataitika mzee wangu. Nakwambia dawa kiboko sana.
Eh.
Hiyo nitakusaidia.
Utanisaidia. Asante. Nataka nimkalishe chini kabisa, akewe hata hakuna cha kwenda kwa rafiki wala kwa nani. Haya ni maji makuu, siwezi kushtuliwa na watoto wadogo.
Naam.
Naam.
Sasa mzee wangu, dawa ndio hiyo.
Ndio. Ehe.
Hiyo itakusaidia sana.
Eh.
Naam. Na uende salama.
Ndio.
Tutakuja patana kilingeni siku moja, lakini kwa sasa hivi acha nikaoge.
Ndio. Ah, sawa.
Vipi bwana?
Safi, niambie bwana.
Simu yako imenishtua.
Lakini bwana, kuna tatizo.
Tatizo gani?